Bwana Kevo anasemanga ngumi ni ngapi?
Ngumi ni mbwekse.
Ah, inaje hivi? Ngumi ni mbwekse.
Hivo mbwekse.
Umekwaje lakini? Uko bie?
Nimekuwa fiti, niko very.
Mazee, kuna ukiangalia kwa nyinyi nyanja za muziki, yani burudani, entertainment.
Aha. Manze.
Tunavuka nchini Tanzania.
Aha.
Unamjua Harmonize?
Namtambua.
Niambie ngoma yake moja.
Harmonize.
Never Give Up.
Mama. Eh.
Ametoa album juzi.
Naam, naam.
Amekuwa majuu for 3 months.
Aha.
Miezi mitatu akifanya show.
Aha.
Tunamshukuru kwa hivyo tunajua lazima tu ni Afrika, tunakuza Afrika.
Wasanii ni kujituma. Naam.
Lakini ameibuka na mbwembwe na udaku. Anasema kwamba alikuwa ndani ya WCB level.
Kweli?
Lebo.
Kweli.
Anasema kwamba alikuwa pale, unajua alitoka hapa akatengeneza Konde Gang.
Mhm.
Kwa hivyo anasema ati bwana Diamond alikuwa anamnyanyasa.
Mhm.
Ameweza kusema ukweli kabisa akiwa kwenye uwanja wa ndege Tanzania.
Mhm.
Sema kwamba akichapa show alikuwa anapewa 40%
40% inaenda kwa Diamond. Ama vipi?
kwa Diamond. Alikuwa anapewa 40%, Diamond anachukua 60%.
Mhm.
Jambo hili naona kwamba alidhulumiwa ama Diamond alikuwa anafanya kitu cha haki.
Mhm. Hapo mimi nitasema ni kitu cha haki.
Haki vipi bwana Kevo?
Kwa sababu unajua sasa siku zote unajua nikikusaidia nirudishie mkono.
Kevo, hapana.
Eh.
Hata angechukua hata asilimia 30. Huyu jamaa ako na pesa.
Asilimia 100% anachukua 40, anampa 60. Yeye alikuwa anamsaidia kwa sababu Harmonize hakuwa akijulikana. WCB ikamchukua, ikampaka vizuri, ikamuuza, unaona, ikampa nafasi ya kushine. Naam.
Hapana, hapana, hapana. Angalia ungecheki, unajua kwamba unajua yeye ni mtunzi.
Mhm.
Yeye angalia amekaa chini akichapa mistari zake ama laini zake, basi anatoa wimbo.
Naam. Mm.
Unajua kwa unajua alikuwa kule, unajua aliweza kugharamika vile ali sign out.
Aha. Mhm.
Aliweza kulipa kima kirefu cha pesa, lakini alinyamaza tu hivyo.
Mhm.
Tuseme kweli, but Diamond nakwambia kufanya poa.
Kwa maoni yangu nitasema kwa pande nyingine hakufanya vizuri, lakini ile kuchukua 40% ile ni tunasema kwamba maybe tunasema hiyo ilikuwa inaenda maybe kwa WCB kusaidia hiyo kampuni, kwa sababu huwezi kuwa nakupa nafasi ya kushine, nakupa nafasi ya kuimba na tusaidie ile kampuni ambayo inakusaidia.
Sawa basi, sawa basi, sawa basi.
Naam.
Tunavuka 254, 254 nchi ya Kenya, nchini Kenya.
Mhm. Kwa hapa nchini. Naam.
Najua hapo ndio kuna mbwembwe.
Ndio hivyo.
Kila kitu.
Mhm.
Hapo najua hapa mtu anaogopa mwingine.
Ah, tunasemezana ukweli.
Kuna muziki wa Gengeton, alafu kuna mkwasi aitwa KRG The Don.
KRG The Don.
Unamtambua?
Namtambua kabisa.
Jamaa kwa na pesa. Umekutana naye kweli?
Ah, kupatana shida kwa sababu pande ya mfuko mimi siko sawa.
Wewe kwa siku unatumia pesa ngapi?
Kwa siku? Tuseme tu kwa siku nitatumia 100.
KRG anatumia shilingi
Kwa siku.
130,000.
Kwa siku.
Aliweza kuprove katika runinga moja, alionyesha hadi M-Pesa hapa akafungua.
Mhm.
Lakini jambo hili unajua limeleta mbwembwe, limeleta wasiwasi kwenye mtandao.
Sana.
Do you think hii mambo ya wasanii ku expose maisha yao kwenye, yani tu kusema anatumia pesa?
Ah. Mimi nitasema hiyo story. Hiyo story si vizuri kwa sababu sasa ni kama anatuonyesha ile kiburi. Sisi mafans ndio tumemkuza, ndio tumesubscribe kwa YouTube channel zake, ndio tumempea hizo pesa, alafu anakuja kutuonyesha kwamba yeye ameshiba pesa, unaona?
Alisema ati alisema kwamba yeye ako na pesa, ako na majumba.
Unasikia sasa, hiyo ni kujigamba. Na unajua siku zote Wakenya wapendi hivyo. Nyenyekea.
Anasema yeye ako na mashamba, majumba, ako kwa transport.
Hakuna. Kwa huo muda mfupi ambao amekuwa kwa industry, amenunua mashamba, amenunua hiyo hiyo unasema airport. Sasa hizo pesa zote ametoa wapi? Unaona sasa tunaanza kumshukushuku.
Anasema kwamba amefungua klabu moja, hata hakuna klabu, hakuna, ni mara ya kwanza huko Ngong.
Ah, mimi nitasema hapo sasa, umejua pesa kuna wakati pesa inafika unaona inakupa kiburi. Ile unyenyekevu ambao ulikuwa nao ukianza na kutoka.
Anasema kwamba unajua vijana wa Mbuzi Gang.
Mbuzi Gang na watambua.
Aliweza kuwapea shilingi 600,000.
Mhm.
Kusema ukweli hata anasema yeye ameanza kununua muziki wa genge.
Mhm.
Genge tu unajua ulibukia mwaka 2018 kwenda mbele.
Naam.
Lakini ulikuja ukapotea kidogo kwa sababu ya content kutolewa kwenye YouTube.
Mhm.
Unaelewa, nadhani unaelewa maana hayo.
Natambua. Naam.
Unasema kwamba anasema anataka kununua tena. Ataweza kweli?
Hawezi. Na kwanza nitamwimbia wimbo moja ule wa Mbuzi Gang ambao unaitwa Avoid Those People. Kwanza tunataka kumavoid sana huyo jamaa. Ameanza mambo ambayo si mzuri.
Legrand, nasema shukran.
Mhm. Na.
Ambia watu wa kutafuta kwa mtandao kama nani?
Mimi unanitafuta pale katika Instagram, Kevo Grand, Facebook Kevo Grand, kila mahali yani Kevo Grand.
Wanadada wa kufollow.
Wote wanifollow tu.
Lakini wanadada wengi sana.
Ah, tusichome hewani.
Nasemaje? Shukran.
Asante sana.
Tukutane siku nyingine papa hapa kwenye channel yangu hapa ya MC Vendy 254.
Naam.
Bye bye.